Mtazamaji wa MUM'S Boy, kati ya wale wasanii ambao sisi wanahabari watu tunawaogopa sana kulingana na majina yao, tunaogopa kuwaita yale majina yao, na ni wasanii ambao wanafanya vyema. Ni msanii mmoja ambaye anatokezea maeneo ya Mombasa, lakini hii leo nimejivisha njuga niweze kuongea naye na niweze pia kumuuliza kwa nini wamekuwa wakijibandika majina haya ambayo sisi wanaume wenzao yanatupatia tabu na dhiki kuwaita. Niko naye hapa msanii na atatueleza yeye ni nani. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mbona haya majina ni magumu bro?
Unajua ukijiita hilo jina unafaa ujiite jina ambalo mtu si rahisi yeye pia ajiite, ama si rahisi mtu pia kukuita.
Yeah. Kwa hiyo mzee pia hawezi kuita jina hili najua.
Hawezi, hawezi.
Sasa hauoni ugumu kwamba wewe unajipa jina ambalo ni gumu hata kwa mwenzako kukuita?
Sioni ugumu maanake najua hii ni it's a unique name.
Yeah.
Si lazima mtu yani ajiite hivyo, yani si rahisi.
Haya, mwambie mtazamaji wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa, kwa majina yangu halisi Muhammad Rashid. Kwa mitandao najiita Mume Wangu.
Sasa mtazamaji, huyu jamaa anajiita mume wake, Mume Wangu. So ni Muhammad Rashid ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya uigizaji na uandaaji wa filamu. Tumeona movie zake nyingi. Hii fani bro, ni kusomea ama ni kipaji tu unacho?
Hicho ni kipaji tu. Nimekaa tu mwenyewe sina kazi na tukajiunga group hivyo.
Nimeona kuna movie nyingi sana mmezitoa, labda ni timu uko nayo ama kila kitu ni wewe, lakini labda crew ndio unatafuta peke yake?
Mimi ni timu.
Ni timu. Inaitwa nani pengine hiyo timu?
Timu inaitwa GK Media.
Na so far kuna kazi moja mmefanya, tukaona maeneo ya Kwale kule.
Ndio.
Inaitwa nani, inaitwaje ile kazi?
Inaitwa Kijiji cha Godoni.
Ya Kijiji cha Godoni. Nini kiliwapelekea mpaka mkavuka kaunti jirani kufanya vitu kule?
Ilikuwa tunataka tufanye kitu kipya, maanake tushafanya sana za mtaani, bado za nje nje kama msituni, za hotelini, bado hizo.
So wewe kama katika kile kikundi wewe ni nani labda?
Mimi ni mkubwa wao, yaani tuseme mimi ni director, mimi ni manager.
Na inalipa?
Hailipi, ni ile tu kukuzana vipaji.
Nimeona vipaji viko pale ndani, kwa sababu ukiangalia hicho Kijiji cha Godoni ni movie ambayo unaweza keti ukaiangalia labda kama si mara mbili mara tatu. Hailipi kivipi mzee? Na tunaona views ni nyingi YouTube, tunaona comments pale, mnafanya kazi nzuri, hamjajitengenezea soko?
Hatujafikia wakati wa kulipana. Ile tu ni ile for fun, yani jamani, njoni tufanye kitu hichi turidhishe. Tunafanya hivyo alafu then tunaposti.
Sasa tunaamini kwamba tunapoandaa zile filamu inahitaji kiwango cha pesa. Wakati mwingine labda kutoka hapa kwenda kaunti nyingine, pesa zinatoka wapi kama hailipi?
Pesa imagine sisi tunajichangia wenyewe kwa wenyewe. Tunajichangia wenyewe wenyewe, tunatoa pesa kwa mfuko ndo tunafanya hilo jambo then tunalifanikisha.
Kwa hiyo ni passion imewajaa nyinyi kufanya hivi vitu.
Ndio sisi sote.
Tuje katika mtandao wa TikTok, naona challenge ni nyingi sana. Ni mawazo hauna ya kufanya content zako ama vipi?
Mimi sijatulia kwa content. Mi content yoyote naruka nayo. So mi yani sina ile msimamo mmoja wa kufanya content moja. Mi yoyote ile ambayo itakao nikubali naenda nayo.
Ndio maana unaenda na challenge.
Naenda na challenge.
Na sasa hivi basi kuna gumzo sana pale TikTok ambalo linaendelea mpaka nimeona zile challenge zako pia zimewekwa kando, which ni nzuri, lakini gumzo ile linaongelelewa sana mtandao wa TikTok. Labda utuambie, tulikuwa tunajua kwamba shemegi yetu Ashuu alikuwa na ilitokea vile ilivyotokea mwanzo, hebu tuambie iliendaje?
Kueleza hilo jambo itakuwa gumu sana, ila tu nitaeleza kwa kifupi.
Naam.
Ilitokea tu muda mdogo mtafaruku ya mimi baina mimi na yeye ya kwamba I was about to marry her but hakunisikiza, yani Tulilingana kwa maneno, tulipishana kwa maneno.
Kusikiza vipi? Yeye alitaka ngoma, wewe Answar hutaki ngoma ama kusikizana vipi?
Hapana, sote tulikuwa tunataka, lakini saa maelewano mimi na yani ilikuwa tusikizani. Yani anisikize, I mean.
Lakini mlikuwa karibu na kuoana bro, mbona msikizane? Mmefika mpaka hapo alafu bado hamsikizani?
Sijui ni jini gani lilomuingia, lakini da mpaka sasa najiuliza, lakini yote ni Maulana.
So baadaye ikawaje?
Baadaye ikaja mvutano ya familia mbili, lakini sitaki kusema mengi.
Kwa sababu tunaona watu wengi sana wanasema jamaa haja heal, ongea na brother haja heal huyo jamaa vipi?
Ah, mimi kuheal nili kitambo, niliheal kitambo. Yaani unajua niliheal kwa sababu gani? Kwa angenitafutia kitu ambacho mimi kingenipiga moyo, lakini anatafuta kitu ambacho hata mtoto mwenyewe hawezi shtuka.
Kitu gani hicho? Gari ama?
Mtu level yangu.
Oh. Na ni level yako ama ni rafiki yako kabisa yule?
Yule mwanangu wa kumjua tu, rafiki yangu wa kumjua tu.
Lakini mwanao Doza. Sasa pengine labda wewe sasa Muhammad, mimi nitakuita Muhammad kwa sababu ile jina lingine si langu. Ukiangalia Doza ndio sahihi amechukua gari. Unaongelea vipi issue hiyo?
Mi kwanza kwa sahii nitampatia kongole. Wajua ukiovertakiwa wewe shukuru.
Kabisa.
Akikovertake poa. Sasa mimi nampatia kongole, mashallah, kama itafana imefana, inshallah. Mimi naombea maisha mema.
Na mnaongea kama mwanao
Mimi naongea na Doza tena vibaya sana.
vizuri ke? So kuna vile unamuuliza Shem yuendeleaje?
Ah, urongo. Hiyo ni uso.
Ah, ni mwanao mzee. Yule mwanao labda mmetoka Shem yuendeleaje nyumbani, mmefika salama?
Mwanangu kweli, lakini sasa muuliza mambo ya mke wake. Sasa ni mke wake. Sasa muuliza mambo ya mke wake.
Na wewe ukikaa labda ni kitu gani ambacho unajivunia kwamba ulikaa na Ashu na mkakifanya, labda unajivunia mpaka sasa hivi hata kama mmeachana, lakini ukiangalia hivi kwamba yenyewe ilikuwa huu tuko pamoja.
Kweli yule mwanamke siwezi msema kwa ubaya, ana fadhila zake. Amenifanyia mengi ambayo mimi siwezi sema hapa mbele, lakini mengi amenifanyia. Mwenyezi Mungu atamlipia. Mimi sina cha kumlipa, lakini Mwenyezi Mungu atamlipa.
Chochote ambacho labda ukikaa unatamani unagutuka, si Ashu huyu kumbe.
Urongo. Hiyo iliisha, ilikuwa kwa kitambo.
No, ilikuwa kitambo, lakini kuna venye labda kuna vitu wenyewe mnafanyiana sahii unashtuka, labda unataka kugusa kitu, labda ulikuwa uguse nini sikio la Ashu, lakini unakuta hakuna, hayuko.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Ongea dogo, ongea dogo.
Hakuna kitu kama hiyo mimi.
So wewe baada ya kuachana ilifutika kabisa ile.
Iliisha, yani iliisha hivyo yani. Hamu hata iliniisha kabisa. Kwa sababu gani? Alipata kitu ambacho hakijanizidi mimi.
Doza haja kuzidi.
Anizidi nini basi?
Doza yuko juu.
Yuko juu kinikifollow.
Siona muda mfupi huo engagement tayari, wewe ulikaa naye miaka mingapi bila engagement mama?
Eh, sio ni muda, hiyo ni muda, yafaa mpatie mtu time. Sasa yeye kama amerush poa,
So ile kurasha unaiongeleaje ya Doza?
Atajionea, mimi sisemi mengi.
Mbona unamtisha mwana jamaa?
Simtishi, lakini ashaingilia sasa nitamfanyaje? Yeye mimi namwombea tu mema tu.
Na juzi engagement uliona? Uliona TikTok jamaa ameposti vizuri.
Uliona?
Unaiongeleaje ile party iliiva ama vipi?
Sijaiangalia vile kwa sana, lakini mimi
Uliangalia part gani?
Niliangalia part wakiagiana. Sasa mimi nawapatia tu kongole.
Bado haujahili Mohamed. Mashabiki wanasema sasa bado haujahili. Hizi challenge umeziweka mpaka recent one ya mwanadamu ni kamili, kwa hiyo kama nilikuwa ex wako mmekosea, zote ni madongo unamrushia Ashu.
Hapana, mi ni motivation. Basi hapo hapo kwanza nilikuwa kwa motivation speaker. So imebidi yani nirudie tena ile account nani yangu, ile account ianze kugrow. Watu wataona mimi namsema yule ex, lakini wala mi nimerudi, hata nitaanza kusema mengi. Hizo comment waendelee kucomment, lakini mengi nitayasema.
Ya kuhusu Ashu ama?
Kwa motivation, kumotivate watu.
Lakini ile ilikuwa na maana gani ile kwamba Ikiwa ni ex wangu ujue kwamba mwanadamu pia hukosea. Ilikuwa na maana gani kama si dongo lile?
Ah, si dongo, ile kitu nimekujia tu kwa kile ndio ikabidi niseme vile.
Lakini pongezi kwa sababu tunaona mwana pia nawe baada ya Ashuu kuondoka kuna kifaa kiliziba pale mahali.
Ile mashallah ile.
So unamkompea vipi na Ashuu?
Ah, siwezi mkompea lakini kamzidi.
Ndio kukompea huko bwana.
Ha?
Ndio kukompea huko.
Maya kamzidi tena.
Labda ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaona kwamba ulikuwa uvipati kwa Ashuu lakini sasa hii huu kifaa kilichokuja sasa hii, mashallah kama ulivyosema?
Ah, nilikuwa napata lakini kwa zaidi ma.
Kwa sababu haujanenepa bro.
Sijanenepa.
Haujanenepa. Bado uko vile vile.
Unaona natoka vitu mimi. Mimi nilivyokuwa naye nilikuwa natoka hizi vitu hizi.
Wallahi.
Sasa hii angalia zimeingia ndani, hata shingo ya nona hii. Ah, mimi nimenona ise. Mpaka mamangu ananiambia at least sasa hii umetia mwili.
So amekubaliwa na mama yule.
Ah, tena vibaya sana.
Sasa ni siri ni gani? Ashuu alikuwa anafanya nini mpaka ulikuwa na, lakini sasa hivi unanenepa fresh? No, unaona gap ilikuwa wapi?
Sasa hii yani wajua ukipata mwanamke anayekusikiliza hata wewe mwenyewe pia kwa akili yako watulia. Sasa mimi yule mwanamke ambaye niko naye, yani ukimwambia fanya hivi, yeye afanye. Yani wakusikiza yani. Uweze sema mbaba yani wakusikiza. Unaweza sema baba yake mimi
Kabla hamjaingia hata kwenye ndoa.
bado imagine. Sasa mimi nikimwambia kitu tu yafanye. Fanya hivi, fanya hivi, fanya.
Kwa hiyo tatizo kubwa la Ashuu ilikuwa ni
Sasa ndo hapo kupishana hapo. Ukimwambia fanya hivi hataki. Sasa hivyo ndo. Sasa mmoja wazi huyu mwenda kurogana mbele.
Na hiyo ndio chanzo ambacho pengine ulikawia kumpelekea posa Ashuu.
Hata ni hapo yani kidogo tu hapo kwa mapishano malumbano hapo ya kwa bwana usifanye hivi, yeye ndo akafanya. Sasa hapo tu ndo ikanikoroga.
Watazamaji wanajiuliza sasa, mbona hata kama Ashuu alikuwa hivyo, pengine mkaachana, iweje mwanao ndo amemchukua? Mwanao alikuwa anatizama pale kabla ama vipi?
Sasa mimi cha kusema ilikuwa nadhani dogo alikuwa ameziamati toka kitambo, sema alikuwa hana ile ya kusema. Sasa
So hakuna venye Ashuu alikuwa ya kuchenga, labda dogo alikuwa yapiga kabla yako, alafu sasa ndio umeondoka jitia mzima mzima.
Hayo siyajua, Mwenyezi Mungu ndio yajua.
Kwa sababu ni muda mfupi sana, alafu ukifikiria watu inakuwaje kwaje pale baba?
Ndio hivyo. Inaweza kuwa labda alikuwa hapo awali, lakini mi sijui
Kwani uhusiano wewe na mwana ulikuwaje kwaje ulivyokuwa na Ashuu?
uhusiano mimi na huyo dogo.
Yeah.
Ah, ni ile tu mwanangu, kuna mwanangu aitwa Koila, yeye ndo kwa mwanangu sana.
Yeah.
So akasema Modi njoo tufanye content. Ah, sasa udogo pia akambeba, ndio siku akaja kuniona sasa. Kwa bwana tubadilishane namba mimi na yeye tufanye content. Lakini mimi nilijibana bana sana yani kufanya content na yeye.
Kumbe jamaa alikuwa mwewe.
Ah bwana, nimesema Mwenyezi Mungu
Haukuifeel hiyo bro. Mimi kwa sababu mimi si mimi lakini na feel. Wewe ulikuwaje mzee? Uli heal vipi kama wasema uli heal?
nilihil kwa sababu gani? Wajua kitu hakijanizidi. Sasa mimi hakuna kitu ambacho chaweza nikoroga.
Unajua sasa hapa hauangalii mwana, unaangalia yule ambaye amechukua. Unaangalia yule mtu amemchukua.
Ndio hapo sasa ndo mimi nakwambia, wajua angekoko ni mtu amenizidi, mtu ana magari, ana nyumba ama ana kitu ambacho chaweza mfaidisha. Hapo mimi ingekoko wallahi mpaka sasa ingekuwa najutia.
Yeah.
Lakini mtu hali yake hali yangu, ah, alhamdulillah.
Wana fresh.
Yeah, mimi naona fresh tu.
So mipango na shemegi wetu vipi?
Huyo soon siwezi rush tena. Wajua watu wataanza kusema oh, umeona mwenzako huyo waoa, wewe pia waoa. Siwezi fanya hivyo, nangoja wape time, hata kama mwaka miaka 2, ndo then tutafanya jambo letu.
Na Maya naye anasemaje hiyo miaka 2 mwaka atasubiri ama
Mashallah, yule ana subra, ana subra. Namwambia vipi, utasubiri? Ndio nitasubiri, ila fanya kweli.
haitotokea tena akachukuliwa na mwana mwingine?
Au
Ha? Wana ni wengi mzee.
ni wengi lakini aurongo, si kwa Maya.
Ha. Pengine hebu tupe ile taswira kamili. Maya unamzungumzia vipi wewe?
Maya yani she's a different girl, yani yeye ni Ni mtu mwingine muhimu sana katika maisha yangu. Yule mwanamke yani ni muhimu, alikuja kwa maisha yangu kunichange kila kitu. So mi namkubali sana.
Au sio?
Ndio.
Unaona ndoa iko mzee, ringanya aliko.
Iko.
Eh?
Inshallah.
Lakini muda miaka 3 mzee, miaka 3 hiyo.
Si mitatu mingi, sinakwambia. Mwaka hapo, miaka 2 hapo.
Ringanya.
Eh.
Tuje katika maisha ya content sasa. Tumeona katika YouTube YouTubers sasa wanakuwa wengi na ni kama kipato cha pesa. Pengine kama CEO wa inaitwaje ile kundi lako?
GK Media.
GK Media, haujaona kuwekeza katika mtandao wa YouTube mbali na TikTok?
Yaani hiyo yaniingizia hela?
Yeah, kuingizia hela, yeah.
Nimefanya hivyo lakini ya monetize sasa hii pesa ndani yangu. Ya monetize lakini bado hatujajua kutoa pesa. Pesa ziko hapo ndani lakini hatujui kutoa.
So kuna hiyo labda mmewahi kuapproach watu ambao labda ni magwiji wa
Ukiapproach watu kama hao wanakuibia account. Sasa sisi ni heri tubaki hivyo hivyo, yani mafala mpaka siku yani tutakaposema jamani, tuendeni mahali fulani ambao tunawaamini. Sasa hii huwezi amini mtu.
Nani alikuapproach na akaiba account mwana? Mbona ni kumapproach mtu tu kumweleza nimefika hapa, siwezi songea mbele, nipe ufahamu.
Ah, watu wanaibiana account siku hizi bwana. Wallahi.
So nyinyi mmeamua tu mtakaa hapo stagnant hivyo hivyo kwamba
Sisi tutajitolea hivyo hivyo kidogo ambacho kiko mfukoni tutatoa tuchange, lakini ipo siku tutakapopata mtu ambaye atatutolea zile pesa pale ndani tutashukuru.
Kule Kwale kuna Jimbo Media ambayo inafanya vizuri na iko katika masuala hayo hayo ya movie, na tunaona kwamba kiongozi wao ameweza kumteua mke wake kama director wa Jimbo Media. Pengine sheme yetu Maya yuko na kitengo fulani pale JK.
Eh, ana kitengo chake. Ile ni assistant.
Assistant nini? Director ama
Assistant director.
Na yeye pia ni anafani ana mama na ari ya kufanya hayo mambo ama ni kumvuta tu mwana?
Ni mimi tu ndo nimemfanya aike pale.
Shemu yake ni jikoni ama ni wapi?
Ha?
Shemu ari yake ni jikoni ama ni wapi?
Eh, yeye jikoni na kwengine.
Pengine. So tutamuona sasa hii katika filamu ambazo zinakuja.
Ndio utamuona.
Na pengine kuna nini mbeleni utuambie katika kundi lako?
Kundi langu mbeleni, sisi tumepanga ni tuanze kupanuka, ni at least pia sisi tupate kile kama kiofisi, at least pia sisi wetu tufahamika. Yaani tuna maono makubwa sana.
Na hayo maoni hayo huoni kwamba labda ujio wa Maya atafanikiwa ama atakuwa
Atafanikiwa, kwa nini asifanikiwe?
No, labda Maya ameleta kasumba, ameleta kisirani fulani ama Maya ataleta nguvu fulani.
Hapana, Maya hawezi leta kasumba wala lawama lolote.
Mtazamaji ni Muhammad hapo, Muhammad Rashid ambaye anajiita mume wangu katika mtandao ule wa TikTok na anafanya vizuri pia katika mtandao wa YouTube akiwa anaigiza vipindi mbalimbali, movie mbalimbali. YouTube channel inaitwaje?
GK Family.
Ukiingia pale kwa GK Family YouTube utakuwa unawapata wana hawa ambao wanafanya vizuri katika maeneo ya huku Likoni, lakini Mombasa I mean, lakini vizuri ni kwamba wameamua kufungua mbawa zao na wanafika mpaka Kwale. Tumeona movie kama tatu sikosei wamezitoa kule maeneo ya Kwale, ambapo kuna sakata la yeye kupokonywa mpenzi wake na rafiki yake, na juzi basi yakawa ni ndoa inaandaliwa na tumeonelea tumuulize, je, vipi mwana asije akajinyonga? Lakini tumeona venye amejibu na tumeona kwamba mwana yuko salama na anaona kwamba kuna kifaa ambacho kimeziba hilo pengo na ambacho anakiongelelea kama dawa ambayo imemfanya mpaka sasa hii yuko vizuri. Hii ni Mum's Boy Media na mimi ni Mum's Boy, na kusihi uendelee kusubscribe na utapata story hizi na zingine kutoka hapa hapa Mum's Boy Media.